Okay, yule mkali wa Melody ambaye ni msanii chipukizi aliyefanya vizuri kwenye game la music anayefahamika kwa jina la Lody Music. Okay, hatujathibitisha bado ila kwa vitu ambavyo vinavyoendelea, ila tunahisi kama kuna vitu ambavyo vipo chini ya kabati baina ya wawili hawa. Iko hivi, hii ni baada ya mwimbaji Lody Music ambaye amekuwa na mfululizo wa kuandika ujumbe zenye lengo la kurudisha penzi lake, yani kwamba ni mtu ambaye anaomba msamaha, yani kama amemkosea mpenzi wake, kwa hiyo anamwomba msamaha kama alivyokuwa anafanya Harmonize Konde Gang. Kwa mwimbaji Sarafina, nadhani watu wengi tunafahamu Sarafina ni mdada ambaye alibahatika kuchukua kitita kirefu cha fedha cha Bongo Star Search kadhaa iliyopita baada ya mambo kuwa sio mazuri kwa upande wake kwenye ulimwengu wa mapenzi. Sasa akaamua posti katika mtandao wa Instagram katika peji yake kuandika mambo mengi sana, lakini moja ya ujumbe ambao ameandika katika Insta story yake ni huu hapa. Ameandika kwamba au kosa langu kuimba wimbo wa Doreen, mbona sielewi. Ameandika Lody kupitia Insta story yake, Sarafina nisamee mwenzako, siwezi kuzuia hisia zangu kwako. Amini kwamba huyu Doreen baada ya kuandika wimbo, Sarafina akaona hapana, ili tonge langu mbona kama lishachukuliwa hivi, ngoja niondoke mapema, ni bora kujiacha kuliko kuachwa, maana tunajua kuachwa inauma kuliko kuacha. Okay, akaendelea tena, hili linatufanya kuthibitisha kuwa huenda mambo sio mazuri kabisa kati ya wawili hao, kwani Lody Music hakuishia hapo, aliendelea kuhitaji msamaha wa mrembo huyo. Akaendelea kuandika hivi: ukiondoka utaumiza moyo wangu, maana mimi nishazoea, basi punguza hasira, ukipata hasira mimi nakosa amani. Hayo ni maneno ya Lody Music aisee, na kama unavyojua mashairi yake ni hot, kwa hiyo anaendelea kushusha mashairi kwa namna tofauti kupitia Insta story yake. Yote haya ni kwa sababu ya mwanamdada huyo, mwanamrembo huyo Sarafina TZ. So anaendelea tu kushusha vocal. Aidha, Lody Music amebainisha kuwa Sarafina ni msaada katika kuandika kwake nyimbo zake, na ameandika hivi: nani atanisaidia kuandika nyimbo zangu? Unataka niongee kila kitu Insta? Amehoji Lody Music na kumwongeza, maana hadi kina D Fighter manager wa Sarafina hawapokei simu zangu. I mean kwamba huu mzozo kidogo kati yake ya Lody Music na Sarafina umezua tafalani mpaka kwa manager umefika. Nadhani kwamba kupitia mtu fulani isiwe sababu bwana ya mtu mwingine kushindwa kuzungumza na mwenziwe bwana. Eti kisa mtu fulani kagombana na mtu fulani ndo mtu fulani ushindwe kuzungumza na mtu fulani, inakuwa sio poa bwana. Hayo ilikuwa ni maneno ya Lody Music baada ya kuposti katika Insta story yake ujumbe huo wa kuomba msamaha, maana akaona ngoja kwanza nimwige Konde, la sivyo hapa itakula kwangu, kwa maana amekufa ameoza kwa Sarafina. Hizo ni za chini, au tunasema hizo ni za ndani baina ya Lody Music na mwanadada huyo Sarafina, ambaye kwa sasa tafaruku baina ya wawili hao katika swala zima la mahusiano. Yote hayo yamesababisha ni nani? Yote hayo kasababisha Doreen. Anajuta naamini Lody Music kwa nini ile nyimbo ya Doreen. Ni kuache tu na swali, vipi kuhusiana na hii couple ambayo this time inaenda kuhot zaidi baada ya kuachana na Konde Gang kwenda kuomba msamaha. Couple hii nayo imekuja kuomba msamaha kupitia kule kule Instagram, na maana Instagram ni mtandao ambao pia ukiutumia vizuri nao pia utakutumia vizuri. Tushaanza kuona matunda ya Harmonize kuomba msamaha kwa Kajala, taratibu matunda yanaanza kukubalika. Ni kujuza tu, hii ni Ayoma TV, usiache kutembea katika YouTube channel yetu kusubscribe Ayoma Media ili kupata update zote zenye ukweli na uhakika, lakini vile vile usiache kutembea katika page zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa kutufollow Ayoma TV. Ciao.